Naomba uanze Mithali 13 mstari wa 20. Nataka nikuonyeshe baadhi ya maswali, mambo ambayo yatasema. Enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa mpumbavu ataumia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maneno ya hekima na maarifa yanatuambia tuwe na tahadhari na watu tunaoambatana nao. Usiwe tu unaambatana na kila mmoja, ya kwamba wewe umemwona tu huyo unaambatana naye. Kuwa na tahadhari kubwa. Hatima ya watu wengi imezimwa kwenye aina ya marafiki wanaotembea nao. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo ambayo maarifa na hekima inatueleza, sio kwa ajili yako tu wewe mlokole, hata yule asiye mlokole. Bwana Yesu asifiwe. Hatima yako imewekwa juu ya yule unayeambatana naye, na ndio maana nasema enenda pamoja na watu wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, lakini bali rafiki wa watu wapumbavu ataumia, hautakuwa salama, utaumizwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu leo maisha yao yameharibika kabisa kutokana kwamba alifanya kosa kubwa kuchagua aina ya marafiki. Haleluya. Haleluya. Wakachaguana marafiki, wakafundishana mambo mabaya, maovu. Bwana Yesu asifiwe. Na wenyewe walifikiri kwamba akili mbele za Mungu inasema ule ni upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wakaumia. Leo kuna watu wana majeraha makubwa na mizigo mikubwa kwenye familia zao, au wakati mwingine kwenye utoto wao na ujana wao, lakini majeraha hayo na misiba hiyo imetokana na watu aliyewachagua kutembea nao kama rafiki, wakamfundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja aliwahi kunihadisia ya kwamba yeye kuanzia alipokuwa form 1 mpaka anafika form 4 hakuwahi kumjua mtu mume. Yeye hakuwahi kumjua mtu mume kwa sababu yeye ni mwanamke. Alipoenda form 6, 5 na 6, rafiki zake wakamwambia, wewe mshamba, wewe ni mshamba, yaani hauna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hauna. Wale marafiki wakampeleka mpaka kwa mama yao, mama mtazame huyu, eti hana. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama akamwambia, binti, binti, mpaka sasa hivi ngoja nikutafutie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sipendi kuendelea mbele, lakini nataka niseme, angalia aina ya marafiki aliyokutana nao, jinsi ambavyo sasa wanaanza kumshauri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa rafiki wa watu wapumbavu utaumia. Hekima hizi zinatuelekeza, angalia watu unaotembea nao. Hata ndani ya kanisa nimeshawahi kukuonya, unapofika ndani ya kanisa, angalia watu unaotembea nao kutengeneza urafiki. Wana hatima yako. Hapo hakuna Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hakuna chochote, lakini Biblia inatuonyesha na maarifa kuwa makini na aina ya watu wanaotembea nao, wameshika hatima yako. Hatima yako ya kiroho na hatima yako ya kimwili iko kwenye utaumia. Kuna watu wameumia kwa sababu ya kuwa na marafiki wa aina mbaya. Anasema katika Mithali 18 mstari wa 24, ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Bado wa Biblia inataka kukuambia watu, kuna watu leo wanakuambia, Yesu, ndugu yangu, mimi nashangaa sana. Unashangaa nini? Oh, yani nilipokuwa na pesa kwa marafiki walikuwa wengi, rafiki yangu. Sema nilipoanguka kwenye shida. Kwa rafiki wa kweli utamjua wakati wa shida, eh? Ulirukia wengi kwa ajili gani? Bwana Yesu asifiwe. Uliwaruka wengi kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko hata ndugu. Kuna watu ambao ukiambatana nao, haleluya, hata ndugu anasubiri. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio marafiki. Kwa maana hiyo, Suala sio wingi wa marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Wingi wa marafiki mtasombana kwenda kwenye ujinga, lakini yuko rafiki wa kweli atakayeambatana na wewe kwa mzigo, katika raha, katika shida. Haleluya! Hii haipo kwa walokole tu, ipo mpaka kule nje. Hii ni hekima na maarifa inayotawala ulimwenguni kote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikwambie watu wa mambo ya mafanikio na uchumi wamekuja na kitu kingine, hawahitaji mithali, lakini unawaona kabisa hawa watu wameingia kwenye mithali. Kuna kitu kinaitwa strategic network, ya kwamba ni urafiki, haleluya, wa kimkakati. Yaani usifanye urafiki tu kipumbavu pumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Fanya urafiki na kwa mkakati. Huyu rafiki yangu ananisaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Nitajifunza nini kwake kwa habari ya kwenda mbinguni? Haleluya. Nitajifunza nini kwa habari ya mipango yangu hapa duniani? Angalia, fanya urafiki wa kimkakati. Ananisaidia nini? Lakini leo tuna kanisa ambalo watu wana urafiki kwa ajili ya umbea. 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 Bwana Yesu asifiwe. Kabisa. Shosti, saa ngapi tukutane? Tukutane sehemu fulani saa ngapi? Wanaenda kupiga umbea. Inakusaidia nini kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na marafiki wa kimkakati, kwamba mimi nina safari ya kwenda mbinguni. Kaka fulani kanisani ninaona amesimama sana, binti fulani kanisani ninamuona yuko vizuri sana. Unaanza urafiki wa kimkakati, unakaa naye karibu. Dada, gani jina lako? Jamani, kwa hiyo ibada inaanza saa ngapi? Japo unajua ibada, unauliza ibada inaanza saa ngapi? Bwana Yesu, kumbe una mkakati wako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe huyu wachomoki, nataka urafiki huyu ili viwango alivyonavyo, Bwana Yesu asifiwe, na mimi ni vichote. Bwana Yesu asifiwe. Unasema dada huyu anaonekana amefanikiwa kweli, na mimi nataka nifanikiwe kama huyu dada, nataka nisijue mbinu anazotumia, Bwana Yesu asifiwe, ili kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza mkakati, au kijana unaanza mkakati wa kuwa na urafiki wa kimkakati. Unawatafuta marafiki wenye hekima na maarifa. Lakini leo marafiki wa saluni, marafiki wa kubadilisha tu aina ya nguo. Haleluya. Mtindo fulani shosi, umeona mtindo umetoka Sasa vipi? Hatujitahidi mwisho wa mwezi bwana na sisi tukashone. Bwana Yesu asifiwe. Basi kuna dela limeanguka, dela jipya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mjini ndio hilo, ndio habari hapa mjini. Hiyo ni mikakati ya kijinga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haina hata maana. Lazima uwe na urafiki wa mkakati kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ujue ananipeleka wapi, nitafika wapi kupitia kwake, nitajifunza nini kilicho kipya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na sio swala la marafiki wengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni swala la kujua rafiki aliye sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Usisombe tu marafiki, angalia watu unaotaka kuambatana nao wanaweza kukufikisha kwenye lengo. Na hii ni tabia ya Mungu pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usizani kwamba ni tabia tu ya wanadamu. Hata Mungu anapokuwa na malengo achaguangi kila mtu. Anaangalia nina makusudi gani duniani, natafuta mtu ambaye akichukua ili kusudi litafika. Kuna wengine hawafikishi kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sehemu moja ninataka nikuonyeshe ambayo unaweza ukaona kirahisi. Mungu alipotaka kuukomboa ulimwengu, haleluya, haleluya, hakufanya network yoyote na mtu yoyote, hakufanya connection na mtu kila mtu. Haleluya. Kwa nini alienda kwa Ibrahimu?
Je, Ibrahimu hakuwa na ndugu zake? Je, dunia nzima kulikuwa hakuna mtu? Kwa nini Mungu anaanza uhusiano na Ibrahimu wa kimkakati wa kukomboa ulimwengu? Ukisoma katika Mwanzo ile 12 mstari wa kwanza, Bwana anamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Haleluya! Nami huko nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa za dunia yote watabarikiwa. Wakati Mungu anataka kubariki ulimwengu wote, haleluya. Lengo hapa ni kuukomboa ulimwengu na kufanya ulimwengu wote ubarikiwe kupitia taifa hili atakalofanya. Anaanza kumtafuta mtu ambaye atafanya naye mahusiano ya kimkakati. Mkakati ni nini? Malengo ulionayo kwenye maisha. Sitegemei mwanafunzi ambaye anataka kuwa daktari, mwanafunzi anataka kuwa injinia, mwanafunzi anataka kuwa na mahusiano, anataka kuwa na kufaulu vizuri, afanye mkakati na wabeba zege. Wewe hii inakuwaje jamani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani wewe una uhusiano na wabeba zege na kila siku unaenda unapiga, yaani kuna kitu gani wewe na wao kinaenda pamoja? Utaishia kujifunza matusi, maana hakuna wenye matusi kama hao. Utanisamehe, sio wote, lakini waliookoka wako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nimekaa na wajenzi, yaani wale tusi ni kama ndio nguvu, yaani unatukanwa unapata catalyst ya kufanya kazi. Wakikuona unazembea zembea tusi au unashuka, lakini ndio lugha zao. Wewe unafanya uhusiano nao wa nini? Lazima Mungu anaanza na uhusiano wa kimkakati na Ibrahimu. Kwa ajili gani? Anataka kubariki ulimwengu wote, ubarikiwe. Anataka kukomboa ulimwengu wote, hafai na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wewe tu una marafiki wa ovyo ovyo, kila rafiki tu unaparamia unaparamia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati mwingine umeumia. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu hauna rafiki wa kimkakati. Una malengo gani hapa duniani? Chagua watu watakaotembea na wewe kutimiza malengo yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika Mwanzo 17 mstari wa 7, anamwambia Ibrahimu, Mwanzo 17 mstari wa 7, agano langu litafanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu wako na kwa uzao wako baada yako sitawaacha. Mkakati. Kama Mungu aliye mbinguni aliyeziumba mbingu na nchi anafanya mahusiano ya kimkakati kwa malengo yaliyokusudia hapa duniani, wewe unafanya mahusiano na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia matokeo ulionayo yanakufundisha, sio marafiki. Wajifunze kuachilia aina ya marafiki kwenye maisha yako. Ndio wewe baba, siku hizi sina muda, niko busy sana. Uko busy? Baada ya muda mwenyewe anajikata. Bwana Yesu asifiwe. Unabaki na watu wa msingi kwenye maisha yako ambao watakusaidia na kukusupport na kukuencourage, haleluya, katika kufikia malengo yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia Mwanzo 16 mstari ule wa 16. Naye Ibrahimu alikuwa na miaka 86 hapo Hajiri alipomzalia Abrahamu Ishmaeli. Mwanzo 17 mstari wa 15, Mungu akamwambia Ibrahimu, Sara mkeo utamwita jina lake Sara, kwa kuwa jina lake litakuwa ni, utamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa ni Sara, nami nitambariki, tena nitakupa mwana kwake, na nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Angalia mstari wa 18, Ibrahimu anasemaje? Ibrahimu akamwambia Mungu, lao kwamba Ishmaeli Yule mtoto wa mjakazi Ajili angeishi mbele zako e Mungu. Watu wengi wajui katika ombi ambalo Ibrahimu alikataliwa na Mungu, sio kila ombi ambalo Mungu aliliomba Mungu alikubali, pamoja kwamba Mungu alimpenda. Katika ombi ambalo Mungu alikataa ni hili, akamwambia siwezi kufanya agano langu na Ishmaeli. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kufanya agano langu na Ajili, siwezi kutengeneza mahusiano ya kimkakati na huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wote ni watu wa Mungu, wote amewaumba yeye, lakini Mungu anamkataa, anasema no, siwezi kufanya agano na Ishmaeli. Ibrahimu, hiyo hunifundishi, ninajua ninatengeneza mkakati na huyu kwa sababu gani? Angalia mstari wa namba 19 anasemaje? Mungu akasema sivyo Ibrahimu, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka. Bwana Yesu, nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wako baada yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anakataa mahusiano ya kwake ya kimkakati. Sawa, Ishmaeli ni binadamu kama binadamu aliyeumbwa na yeye, lakini sio binadamu wa mkakati anaotaka kufanya wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anafanya mahusiano ya kimkakati, anasema no, Sara atakuzalia Isaka, Isaka ndio utafanya agano naye. Habari ya Ishmaeli nimesikia, lakini sio, atakuwa taifa kubwa na yeye, soma mbele, lakini no, kwa habari ya mkakati nilionao sifanyi naye. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe tu ndio unaona paramia paramia kila mtu, afu baadaye unapopigwa unasema ah, jamani jamani, yani jamani, mimi hata sielewi rafiki yangu kabisa kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wengine kabisa walianza mkakati wa kuolewa, wale marafiki zao wakapita mbele wakachukua mume. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Marafiki zao wakachukua wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima uwe na strategic network, marafiki wa kimkakati. Ulijue lengo lako hapa duniani, unataka kutimiza nini, watu gani sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kuambatana nao. Mimi mtu kwenye maisha yangu akijitoa anasema asante kwa sababu umenipunguzia mzigo. Kwanza waga hata sipati shida, nasema tu wewe umeshajitoa kwa sababu wewe si wa mkakati yangu, huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Waga sina muda mimi wa kukimbilia kimbilia, si wewe ukijitoa mimi nakubariki, ndio nenda. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye ameletwa na Bwana wa kimkakati, Bwana Yesu asifiwe, yule atabaki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale wasio kimkakati, Mungu waga anasema wewe mtumishi wangu, huwezi kuambatana na hawa watu wanafiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenye maisha yako usimbembeleze mtu mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Akijitoa mwambie jitoe. Bwana Yesu asifiwe. Nina rafiki yangu mmoja, yeye ukishajitoa anakutoa kwenye moyo na namba ya simu anafuta. Yaani dakika mbili tu ukipiga na kuuliza wewe nani mwenzangu? Bwana Yesu asifiwe. Nampendaga nani mwenzangu tena? Ah, okay, umerudi, niambie unasemaje? Namba irudishi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka moyo wake ukubali ndio anarudisha namba. Baada ya hapo, yaani wewe Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ukijifunza kwao utaishi kwa raha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia kwenye Malaki 1 mstari wa 2, anasema nimewapenda nyinyi, asema Bwana, lakini ninyi mwasema umetupenda, umetupendaje? Je, anauliza Mungu, Esau siye ndugu yake Yakobo? Asema Bwana, ila nimempenda Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawa ni mapacha wawili waliozaliwa kwenye tumbo la ukoo na familia ambao Mungu ana mikakati, lakini akasema katika hawa mapacha Esau ni mtoa, Yakobo atatembea naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Ana mkakati ambao anaona Akimpa Esau hautafika. Haleluya. Akitembea na Yakobo anaona mbele kuna upenyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia aina ya marafiki unaotembea nao, angalia nini mnaongea. Haleluya. Kinakusaidia nini kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Rafiki ana sehemu kubwa kwenye hatima yako. Mke wangu wakati fulani ananiuliza, ananiambia nikitoka kwenye madhabahuni, ananiambia, mbona pale kwenye madhabahu unasema mjomba, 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 mjomba. Bwana Yesu asifiwe. Mjomba, mjomba, mjomba inatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mama, rafiki nayetembea naye anapenda sana neno mjomba. Yeye ukiongea naye mjomba. Sasa na mimi wakati mwingine najisahau kwenye madhabahu, najikuta nasema mjomba. Kwa sababu gani? Nimeambukizwa vitu na rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna baadhi ya tabia ambazo rafiki yako uliye naye atakuambukiza pasipo yeye kujua. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa tu unatembea naye, utapenda ongea naye, utapenda maisha yake, utapenda anavyofanya, baadaye utaanza kufanana, mtaanza kufanana fanana tabia, mwenendo, misimamo, yaani mtajikuta mmesimama. Na ndio maana ni hatari sana kuambatana na mpumbavu, kwa sababu hautaponyoka kwenye upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta watu wenye hekima, halafu utaona kama hekima zitakuwa katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia. Marafiki ulionao mnazungumza nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnapokutana kuna mambo yote ya maana mnazungumza, yanawasaidia nini kwenye mandoto ya maisha mlionayo hapa duniani? Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hekima inayotawala dunia yote, nayo imetoka kwa Mungu. Haya ndiyo maarifa unayotaka kuambatana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maarifa hayo, mimi nawaambiaga mimi sina marafiki wengi. Kwanza mimi ni mgumu sana kutengeneza marafiki, mgumu mno. Yaani kuna watu wanaitwa difficult to make friends. Mimi hapa kwa sababu mimi nashindwa kutunza urafiki, kwa sababu ukitaka kuwa rafiki yangu lazima uambatane na mimi, ufanane kweli na mimi, hapo nitakushiba. Ukinichefua kidogo dogo na kutema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ndio maana sinaga marafiki wengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikiwa na rafiki huyo, utajua huyo ni rafiki ambaye nitaambatana naye. Bwana Yesu asifiwe. Tutatembea naye vizuri, kwa sababu moyo wangu unawatema wale wasio sahihi, wanajitema wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninawaonya kwa maneno haya ya mtumishi wa Mungu Sulemani aliyotoka mbinguni. Angalia hata aina ya ndoa nyingi, mimi nimeshazikuta ndoa nyingi ambazo zimepata shida, lakini yule mwenye shida, angalia aina ya marafiki alionao. Ukikuta ndani ya ndoa mwanamume ana shida, angalia na marafiki gani anapoenda kazini huko barabarani. Haleluya. Kama ana marafiki wasioheshimu wake zao, marafiki wenye nyumba ndogo, na yeye atakuwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama una mwanamke, mke wako ana marafiki huko kazini, watu wanaongea mambo ya kijinga, hawana heshima, naye atakuwa hivyo hivyo ndani ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Urafiki, hekima na maarifa itokao mbinguni inatuonyesha ina athari kubwa kwenye tabia yako, mwenendo wako, hatima yako ya mafanikio hapa duniani. Haleluya. Na hata hatima yako ya kiroho inaweza ikazimwa na marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo jifunze kuwa na urafiki wa kimkakati, urafiki ambao utaleta matunda yaliyo sahihi kwenye malengo yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.